Karibu Tuzo Online.
Walikuwa waliwakaribisha Dodoma Jiji na matokeo Young Africans wamefunga mwaka vizuri kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa namna ulivyoanza mchezo, na tunaweza kusema kama Dodoma waliwaheshimu Yanga,
Waliwaheshimu.
waliwaheshimu, lakini walifika mahala pressure ikawa kubwa zaidi, wakashindwa kuhimili.
Ya, walikuwa heshimu na walikuwa wengi kwenye eneo lao la kuchezea, lakini wingi wao ulikuwa hauna tija kwa sababu hawakuwa na mpangilio mzuri namna gani wanaweza kuziba nafasi kati ya mchezaji na mchezaji, nafasi kati ya mstari na mstari. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza eneo la Dodoma, Dodoma wakiwa wote wako kwenye eneo lao, lakini bado wanaweza kupenetrate pasi na kwenda kumuona goalkeeper ambaye kwa kipindi cha kwanza ndiye alikuwa amezuia, inawezekana magoli 4 yangefika kuanzia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo goalkeeper alikuwa kwenye wakati mzuri na kila iliyokuwa inaelekea golini basi alikuwa anasaidia kwa nafasi yake kuweza kuzuia. Lakini kuwaheshimu Yanga, waliwaheshimu toka mwanzo. Kilichokuja kuwaadhibu ni wingi wao kutokuwa na tija, kwa maana walikuwa tu wapo golini kwao, lakini huoni kama wanazuia Yanga kupiga pasi za kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kwa leo inawezekana wamezidiwa maarifa na quality ya wachezaji wa Yanga. Yanga wana faida nzuri sasa hivi, wachezaji wao wengi wako kwenye kiwango kizuri. Unamuona Saido mpaka toka ameanza sasa kuchezeshwa kuna kitu ameongeza kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga. Kwa hiyo nadhani Dodoma hawakuwa leo kwenye kile kiwango chao ambacho wamekuwa wakicheza toka ligi imeanza
Dodoma wana kiwango tofauti na hiki cha leo.
kabisa. Inawezekana ni ubora wa Yanga umewafanya waonekane wako chini zaidi.
Au leo hawakukamia. Maana mara nyingi naona Dodoma wanakuwa wazuri zaidi wakikamia.
Huwezi kukamia uwanja ule Alexi. Yaani huwezi kukamia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa kinachokusaidia ni namna gani mtacheza compact na mtakuwa na nidhamu kati ya mchezaji na mchezaji na kati ya mstari na mstari. Basi. Kwa sababu mtu atacontrol mara moja kama ambavyo yeye anakusudia kucontrol.
Kwa ile
Kwa hiyo kama wewe umechelewa sekunde hizo hiyo moja umeshaachwa. Lakini ukiwa Dodoma mtu ana control mara 4. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na distance ya yadi 3 4 unamkuta.
utamkuta. Kwa hiyo unawezekana ukikamia zaidi unaweza kufanikiwa, lakini kwa Mkapa kukamia ngumu.
Ngumu. Sasa kwa Mkapa utakamia pasi inapita hapo tu karibu yako.
Unaweza kuwa una
Na mtu akicontrol ni kwamba kashakuacha, sio kwamba ana control unamkuta. Kwa hiyo nadhani ni inawezekana quality ya mchezo wa leo ilivyokuwa ndio imewafanya Dodoma waonekane wamekuwa wepesi zaidi mbele ya Yanga.
Baada ya mchezo kumalizika, namna mambo yalivyokuwa nini. Okay. Mkoma kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeshuhudia mchezo, labda tuambie nini ambacho pengine kinaendelea na hali halisi ilikuwaje hapo uwanjani?
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao 4-0 na hivyo kufunga mwaka 2021 kwa 4G, kitu ambacho wengi wao hawakukitarajia, lakini wamekuja kuiona Young Africans ikipata ushindi huo mnono wa mabao mengi katika dimba la Benjamin kwa siku ya leo. Nipo na Tobias Sebastian, mwandishi wa habari za michezo kutokea Mwana Sports. Dakika 90 umeziona Young Africans wanaofunga mwaka kwa idadi ya mabao mengi ambayo hawajawahi kufunga mabao kama haya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ya, ni rekodi ya aina yake. Ukiona Yanga ilivyokuwa msimu uliopita na Yanga msimu huu katika kila eneo linazidi kuimprove. Ukija kuna hayo matokeo ambayo umetoka kuyazungumza, kwa mara ya kwanza tangu season imeanza Yanga wanapata ushindi wa mabao 4-0, lakini si mabao tu, ndani yake Yanga wamefanikiwa kucheza vizuri katika maeneo mengi, vitu ambavyo season iliyopita tukiviona. Leo Yanga ina process, angalia aina mabao ambao walifunga, unaona kabisa hili bao linaenda kufungwa, watu wana create nafasi, watu wanacheza mpaka bao linaenda kufungwa. Hakukuwa na hicho kitu kwenye season iliyopita. Improvement ya pili, angalia leo kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana kwenye kikosi chao. Amekosekana goalkeeper Djigui Diarra, ameingia Abdulwahab Msheli. Angalia performance ambayo ameonyesha, ingawa hakupata mashambulizi ya mara kwa mara, lakini yale machache ambayo ameyapata ameonyesha performance bora. Hakuna Juma Shabani leo, hakuna Kibwana, hakuna Bryson. Yanga amecheza vizuri. Maingizo ya wachezaji wapya ambao wamepata nafasi kwenye kikosi pengine kuanza kwa mara ya kwanza wamefanya vizuri. Performance ya Zawadi Mauya well, hauna.
Mashaka katika eneo hilo, lakini pia wale wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwenye timu mara kwa mara wameendelea kumaintain status ya performance zao bora. Mwangalie Khalid Aucho, mwangalie Fiston Mayele, angalia performance ya Juma Shabani, angalia performance ya Dickson Job, Bakari Mwamnyeto. Pasina shaka kwamba Yanga season hii imebadilika katika maeneo mengi, na ndio hiki ambacho kinaenda kutoa wanaenda kukitoa uwanjani. Kwangu, kwa performance hii ambayo umeonyesha Yanga, improvement hii ambayo umeonyesha Yanga katika mchezo huu wa leo, Yanga itakuwa bora zaidi hasa kwenye mechi ambazo zinafuata.
Nikushukuru sana Tobias.
Asante.
Bwana Ramazani Elias pia ni mwandishi wa habari za michezo. Kuna tukio ambalo limetokea baada ya bao la 4 la Aucho, mwalimu akamwamsha haraka haraka Sure Boy hata bila kupasha kuingia uwanjani kuchukua nafasi ya mtu, na ameingia kwa nafasi yake kwa muda ambao amecheza, bila shaka amecheza vizuri na ameonyesha kwamba kuna kitu anakwenda kukiongeza Young Africans.
Yes, hiyo ilipaswa kuwepo tangia mwanzo hata kabla ya labda angepasha au asipasha, lakini kwa vile ni mchezaji mpya wa Yanga na ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu kubwa, ukiangalia kama Azam timu kubwa, ni mchezaji ambaye alihitaji kutambulishwa, lakini baada ya Yanga kupata bao la 4 wakaona wamemaliza kazi. Kwa hiyo haikuwa na haja ya Sure Boy kuanza kupasha kuingia ili hali washabiki wanamsubiri jukwani. Kwa hiyo jambo lilifanya mwalimu Nasreddine Nabi kumuinua muda ule ule na kumuingiza uwanjani, alitaka kumtambulisha kwa mashabiki zake au mashabiki wa Yanga ambao walitamani au walikuwa na kiu ya muda mrefu kumuona Sure Boy akicheza ndani ya jezi ya Yanga, na ameingia kama umeona, amegusa mpira mitatu, lakini wakati anaingia mashabiki walishangilia kwa shangwe wakiamini kuwa wamepata mchezaji ambaye walimuota au walimtamani kwa siku kadhaa zilizopita.
Nikushukuru sana Ramazani Elias.
Shukrani sana.
Bwana Alex Lwambano, ukiachana hilo pia mbunge wa Kinondoni Abbas Tarimba hii leo amekaa sehemu ambayo wanakaa mashabiki, na nimepata nafasi ya kuzungumza naye ni kwa nini yupo sehemu ya mashabiki. Kutokana na nafasi yake aitakiwa akae sehemu ya VVIP katika mchezo wa hii leo, lakini hizi ndizo ambazo zilikuwa sababu zake.
Siku hizi napenda kukaa na wananchi. Nasikia mengi pale. Yaani ile eneo nikikaa pale nasikia mengi. Na sio hii si burudani bwana. Na enjoy tu, na enjoy watu wakikaa pale.
Labda wengine wamekuwa na maswali ni kwa nini mheshimiwa anakaa huku baada ya kukaa VVIP?
Kwa nini nakaa pale? No, si uwanja unajua naweza nikakaa popote. Sio lazima nikakaa kule kwa wakubwa. Sasa mimi ni mwananchi, na mwananchi najua ni watu wa kawaida. Si unajua mimi tena sipendi kujikweza.
Bwana Alex Lwambano, kwa kile ambacho wamekizungumza walimu, basi tutakwenda kukisikia kwenye platform zetu nyingine kupitia Clouds FM. Mimi kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa, na hii ni Sports Extra ya Clouds FM.
Asante Nasibu Mkomwa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, walau kutueleza kile ambacho pengine walioshuhudia mchezo nini ambacho wanakitazama na hali halisi ilivyo na ile vibes, unajua bwana. Kwa hiyo leo mashabiki
Ukiwa eneo la tukio kuna vibe la tofauti.
tofauti na wewe ambao umekaa kwenye runinga hivi unatazama. Kwa hiyo leo mashabiki wa Yanga wametoka pale leo, mwaka wanaofunga vizuri kabisa.
Yeah, tengeneza kikosi utupunguzie kazi ya kutetea timu yako. Yaani ukiona kikosi bora ukasajili, ukafanya scouting nzuri. Yaani mtu akiongelea tu timu anakuambia kikosi chako ni kizuri, mmecheza vizuri, simple.
Au
Lakini tuanze kutetea sijui pale.
unaturahisishia kazi, unarahisishia kazi wachambuzi.
Hey. Yaani utusumbui kwa sababu
Bwana.
Ni kupaka rangi tu.
kuna muda unakuta mchambuzi unaichambua timu mpaka unajiona kama mbona kama anawatetea sasa. Lakini kwa namna ambavyo Yanga hata mashabiki wao ni rahisi kuielezea timu. Huhitaji nguvu kubwa kwa namna wanavyocheza, ubora, performance ya mchezaji mmoja mmoja. Mwangalie Saido ambaye msimu uliopita alistruggle, msimu huu ka relax.
Ana enjoy.
Ameenjoy. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa lugha rahisi Yanga wana kikosi kizuri kwa sasa.
Okay, bana, ligi itaendelea kesho. Mwaka utazinduliwa kwa mchezo wa ligi kuu baina ya bingwa mtetezi Simba dhidi ya Azam FC. Mchezo utapigwa saa 1 jioni hapo hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco amesema ana imani atashinda mchezo wake wa kesho kutokana na maandalizi walioyafanya.